So hapa kigoda kipo tayari kwa ajili ya kuwekewa material, yani kwa maana ya kufanya shading. Tayari unajua kidogo kuhusiana na mambo ya shading. Kwa hiyo unaweza ukapause video hii afu ukafanya kwanza and then ukaja kuendelea kuangalia ni nini umekiweza na nini umekishindwa au ni nini umekigundua ambacho mimi probably sitokisema katika video hii. Lakini kama upo tayari ya tunaweza tukaendelea. So cha kwanza kabisa naenda kusave hili blend file kwa jina jingine. So Control Shift and S and then inaenda kufuta hii ref hapa kwa maana ya ku modify hili jina, naenda kusema kigoda mat namna hiyo. So tayari na mat hapa, lakini anaenda ku overwrite, so nasema save as namna hiyo. Kitu cha pili nakwenda ku apply hii hapa mirror modifier hapa kwa kuichagua na kusema Control and A. So itaondoka, nitaacha hiyo subdivision surface peke yake. So kigoda maana yake nikienda katika edit mode kwa kubonyeza tab, unaweza ukaona tayari hii mirror modifier baada ya kuondoka zimebaki tu hizi vertices, ambapo unaweza ukafanya clean up, yani kwa maana ya kupunguza kidogo hizo loop cuts nyingine au vertices nyingine ukaziondoa, au la ukaendelea. Kama wewe utachagua kufanya clean up, yani kwa maana ya kusafisha kidogo, basi unaweza ukaenda hapa katika edge selection mode and then uka hold alt and then ukachagua hii hapa ya kwanza, hii hata tukiitoa haina issue, na hii hapa ya pili, na hii hapa ya tatu hapa iliyokata hapo katikati, mule sehemu ambazo mirror ilipita tunaweza tukazitoa, na vile vile unaweza ukaacha if possible kama unataka. So tunapunguza kidogo sana. Kama utakuja hapa kwenye overlays hapa, alafu ukasema uje hapa kwenye statistics, unaweza ukaona kabisa kwamba sasa hivi tuna vertices 28,950, lakini nikienda katika edit mode alafu nikabonyeza X kwa maana ya kudelete, and then nikaja huku chini nikasema edge loops, hizo zitaondoka, nitakuwa na vertices sasa hivi na vertices 28,150, zimepungua kidogo. Yeah. So sio mbaya. Hizi reference na zenyewe nazichagua namna hiyo and then nazi delete kwa sababu hazina issue katika video hii. Kigoda nikiwa nimekichagua, hakikisha kwamba unakumbuka kwamba kigoda hichi kinahitaji material ya aina mbili, kwamba tuna msumari lakini vile vile tuna mbao. Kwa hiyo ukija hapa katika material tab hapa, unatakiwa uapply material mawili ya msumari pamoja na mbao. Najua sijakufundisha namna ya kuapply material mawili katika object moja, lakini ya tunakwenda kuangalia katika video hii hapa. Njoo hapa katika ulimwengu au katika workspace ya shading hapa, katika hii tab ya shading hapa, na kigoda chako kitakuwa cheupe namna hiyo kwa sababu ya hapa. Na nikwambie kitu kwamba probably kama mashine yako haina nguvu ya kutosha, kuja tu hapa inaweza ikawa ni issue. Fan inaweza ikawa imewaka kwa maana ina load kwa namna fulani. Ukiona hivyo basi inakupasa ununue mashine ambayo kidogo ni powerful, ama la unaweza ukarudi hapa, which is not sahihi kwa sababu tunakwenda kufanya material. Mimi nitastick hapa hapa, alafu ya hapa hivi imefunguka uwanja wa node, na nitakuja hapa pia kwenye material ili just uweze kuona tu, lakini kigoda kikiwa kimechaguliwa na create new material hapa, alafu nasema kwamba hii ni wood, wood kwa maana ya mbao, alafu tena natengeneza material ya pili hapo, nasema metal, metal kwa ajili ya msumari. Msumari una asili ya chuma. So hii wood tayari imesha apply kuwa applied katika kigoda chote, na nikija hapa katika base color unaweza kuona nikifanya kiwe chekundu, chote kinakuwa chekundu hadi misumari yote inakuwa miekundu. Sasa ukitaka hii metal uiapply katika sehemu zake specific, lazima uende katika edit mode, alafu nenda katika vertex selection mode hapa ukabonyeza namba 1 and then ukaenda karibu na vertex ya msumari yoyote and then press L. Hakikisha kasa yako ipo karibu na msumari hapo katika vertex ya msumari, and then L tena, and then hapa L, L, utachagua zote hizo misumari yote, and then hapa L, and then hapa L tena, na hapa L, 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 L. Yani kwa maana kuchagua vyote hivi misumari misumari hapa. Na probably ungefanya hivi kabla huja apply mirror, ingekuwa ni rahisi kwa sababu ungekuwa na upande fulani hivi kadogo kwa ajili ya kuapply namna hiyo. So yeah, hapa nafikiri nimechagua misumari yote namna hiyo. Na nakuja hapa katika material nachagua hii hapa metal, au kama unataka ufanye kazi huku basi ukija hapa kwenye slot unaweza ukachagua hii hapa metal, afu uka assign hapa hivi ukasema assign namna hiyo metal, au hapa hivi unge assign hapa namna hiyo. So nikirudi katika object mode unaweza kuona kwamba tayari misumari imeadapt kwenye metallic thing hapo hivi. So kwa kuanza kwa kuipa material ya metal hiyo misumari, settings ni hizi hapa. Kwanza kabisa base color inaweza ikawa hiyo hiyo white, lakini hapa katika metal hakikisha ni moja, yani all the way to one. Alafu katika roughness unaweza ukapunguza kidogo roughness kwa maana ya misumari ing'ae kiaina namna hiyo. So kama unataka iwe pure white unaweza ukachagua iwe namna hii, au kama unataka iwe mieusi mieusi unaweza ukashusha kidogo baada ya kuclick hapa color, ukashusha kidogo rangi kutokea nyeupe kuja at least hapa katikati kwenye gray almost hapo, and then ya ukaiacha vile ambavyo unataka. So it's all about the way unavyowaza kwamba nini Unataka uachieve namna hiyo. So kazi yangu mimi ni kuonyesha tu. Hiyo ni simply tu material ya metal, unaweza ukawa umeyakamilisha namna hiyo. Na kwa upande wa wood, kwa sababu huku tunataka mbao, maanake tunahitaji hichi kigoda kiwe kifanyiwe texturing na kufanyiwa UV na vitu kama hivyo. Nikienda katika edit mode na kukichagua kigoda kizima, of course imechagulika na hiyo misumari, lakini ukija hapa kwenye metal hapa hivi unaweza ukasema deselect hapa hivi, yani metal and then deselect hivyo misumari namna hiyo. So nikija hapa hivi unaweza kuona kwamba hii hapa ni sehemu ya image kama vile sehemu ya UV, lakini specific. Of course Blender alitakiwa wafanye hii hapa iwe sehemu ya UV moja kwa moja, lakini I don't know why ipo katika image editor. Lakini wewe njoo hapa pembeni and then ibadilisha, njoo katika UV editor hapo. Hapa sasa ni uwanja wa UV na unaweza kuona kwamba UV yako ndio hii hapa na haipo proper vile ambavyo inatakiwa iwe. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo ukipress U ukasema UV unwrap, unaweza kuona kwamba Blender inajaribu kucalculate na kufanya UV vile inavyoweza. Lakini utaona baada ya kuweka texture yako kwamba je, ipo vizuri au sio vizuri. Hapa hivi nikiwa nimechagua hii Principled BSDF na hold control na T. Hii control T kama kwako haipo, kumbuka njoo hapa F4 and then kwenye preferences and then ukija hapa search hii hapa node wrangler, hii hapa hakikisha ipo on namna hiyo, and then ndio ukija ukichagua hii hapa Principled BSDF control T zitatokea hizo node. So nimebonyeza mara ya pili control T namna hiyo. Okay. Katika hizi nodi tatu zilizotokea, hii hapa ya kwanza ni image mapping pamoja na texture coordinate. Tumeziangalia tayari, lakini ni wajibu wangu kukukumbusha pia. So katika hii hapa image texture tunaweza tukafungua image yoyote na kuiload kwa kutumia hii node. Hii hapa kazi yake inarekebisha UV namna ilivyokaa, na hii hapa texture coordinate inaiambia Blender kwamba inaiambia hii hapa node kwamba tumetumia UV. Of course kuna njia nyingine za kufanya texturing hizi hapa, kwa mfano generated, kuna normal, kuna object na kadhalika, lakini sisi tumetumia UV, so tunaiambia Blender kwamba tumetumia UV, ndio maana ipo connected hapo kwenye vector. Na hapa hivi hii hapa ni sawa sawa na kufanya transformation ya hiyo texture yako kwa kutumia hii hapa mapping node. Of course ni mambo fulani ambayo tutakwenda kuiangalia kadri muda unavyozidi kwenda. Okay, so hapa katika image texture nikija hapa ku open image, ninakwenda mpaka pale image yangu ilipo. Probably wewe sasa huna texture, njoo katika hii hapa website ambayo inaitwa polyheaven.com alafu slash textures. Yeah, ukienda slash woods utafika hapa mimi nilipo, au unaweza tukaja kuchagua hapa woods zilipo, wood hapa zilipo. So mimi nayoitaka ni hapa wood table 001. Ukiclick hii hapa itafunguka hii hapa page, ambapo hapa hivi itakuruhusu wewe uweze kudownload. So unaweza ukadownload ukubwa ambao unautaka, lakini mimi nilikuwa nataka 2K, so hii hapo 2K inatosha. Na hapa kwenye Blender nitaiacha kama ilivyo and then click download hapa, utaipata image yako kama vile ambavyo unaitegemea. Ikija inakuja katika zip file namna hii, so inabidi u unzip, kwa maana uitoe, uextract. So unaweza uka right click and then ukasema labda WinRAR and then ikasema extract file, alafu nika extract kule ninakotaka, au ukasema tu extract here, kwa maana ita extract hapa hapa ilipo. Au kama wewe sio mzuri kwenye kompyuta, hata hilo tu linakushinda, basi fungua hii hapa kwa double click, itafunguka kama hivi and then highlight hizi zote and then zishikilie, kwa maana ya click na kuhold, kwa maana ya kushikilia, and then zitoe hapa kwenye folder yako, ziangushe hapo, zitakuwa tayari zimetoka ndani ya hiyo zip file. So yeah, hii ndio huku ndio ambako text yangu ilipo, ambapo ni humu ndani. Hizi hapa images. Ya kwanza ni hii hapa diffuse, ya pili hapa ni displacement, ya tatu ni hii hapa normal, ya nne ni hapa roughness. Sasa hii hapa inaenda kudefine color, ya maana muonekano wa kigoda in general. Lakini hii hapa ni displacement. Displacement hatutaiangalia kwa sasa hivi, ila ukija hapa kwenye normal tutatumia normal kwa ajili ya kutengeneza vile vibumps bumps vile kama vile vipele vipele, kwamba mbao haipo smooth perfect. So kazi ya normal ni kufake hizo bumps, na hii hapa ni kwa ajili ya kutengeneza ile vanishing thing, kwa maana ya mng'ao, kutengeneza mng'ao fulani ambao upo mzuri ya kufanya kionekane more realistic. Kwa hiyo lazima tutumie images zaidi ya tatu kwa ajili ya kuvuta matokeo yetu yaende sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Of course displacement tutakwenda kuiangalia siku zijazo. Sasa hivi tusicomplicate mambo. So nikiclick hapa kwenye hii address hapa pembeni hapa, naweza nikaicopy hii address control and C namna hiyo ikiwa ipo highlighted, and then nikirudi hapa kwenye Blender hapa hivi nita baada sasa ya ku click hapa open, inakuja hapa juu ninafuta hii hapa, au unaweza nika press Control V kwa ajili ya kupaste ile address and then enter, inanipeleka kule kule ambako texture zangu zilipo. So nitachagua hii hapa texture ya kwanza ambayo ndio diffuse, itaenda ku define muonekano wa kigoda changu and then yeah, imekuja namna hiyo. Nikirudi katika object mode unaweza ukaona. So tayari unaweza kuona kuna shida kwenye UV kwamba huku juu hakujakaa vizuri na huku chini kumekaa vile, kila kitu hakijakaa vizuri. So unaweza ukaanza kufanya zile cuttings tulizojifunza katika video zilizopita, kwa maana ukaja kigoda mini kambao kaka juu ukachagua sehemu zile husika and then ukazikata kwa labda nikasema kwamba nikachagua hapa hivi, okay, hapa hivi and then nikachagua na hapa na hapa hivi, okay, hizi za katikati hapo hivi kwa ajili ya kutengeneza seam iliyokata hapa, lakini pia maana yake nitakuja na huku nina hold shift pamoja na alt and then nina click hako ka line ka katikati. Nikipress U nikasema hapa mark seam namna hiyo, maana yake nitatengeneza seams ambazo zitakwenda kuifunua hii mbao kwa design fulani. Hapa patakatika na hapo patakatika, sehemu zote ambazo zina wekundu zitakatika. Lakini tu kwa kuongezea, maana yake ni muhimu ukate pia na hapa pamoja hivi na hapa hivi. So U and then maxim. Yeah, namna hiyo itafunguka kwa uzuri kabisa. Lakini ikitokea kwa mfano labda nilichagua hii hapa alafu nikasema U na yenyewe nikasema maxim, na wewe hutaki, yani hii hapo umechagua kwa bahati mbaya, basi unaweza ukaichagua tena ukasema U ukasema clear seam, kwa maana ya kuiondoa hiyo seam. So yeah. So niki click L kwa maana ya kuchagua huo ubao peke yake baada ya cursor yangu kuwa karibu na vertex au edge ya hiyo mbao, and then nika press U nikasema U unwrap namna hiyo. Unaweza kuona tayari hii hapa mbao ya juu imefunguka namna, yani vizuri kabisa, na unaweza ukaendelea nayo tokea hapo. Lakini hiyo ni njia ambayo kidogo kwa mabox, yani njia specific ni nzuri kabisa, lakini haipo accurate pia, kwa maana ya ubao huwa hautokei huku namna hii, yani kwamba hauna muendelezo, kwa maana ya huku hivi hichi kinachotoka huku kwamba kiendelee mpaka chini hivyo hivyo. Hapa hivi waga kuna misumeno inakuwa imekata na nini, kwa hiyo kuna kwa tofauti kidogo, yani hapapo perfect kama vile hivi ilivyotengeneza. Ingawa katika CG ukitengeneza hivi probably hakuna mtu ambaye ata notice kwamba hicho kitu umekifeki. So be aware kutofautisha kwamba hizi za huku zinatakiwa hizi za huku zinatakiwa kidogo ziende tofauti. Probably labda unaweza ukazirotate namna hii ili at least tu ziwe tofauti na zile zinazotokea namna hii na zinazotokea huko juu. So namna hiyo. Lakini pia kuna, sio lazima ufanye hivyo. Ukienda katika edit mode ukachagua kila kitu ukasema U, hii ndio njia ambayo katika mabox box huwa inafanya kazi na ni rahisi zaidi. Ukasema U and then ukasema hapa smart UV project namna hiyo. So ukiclick hapo inatokea na options mengi sana hapa. Iache kama yalivyo yote, just press OK and then yeah, unaweza kuona kwamba pia imefanya kazi nzuri kabisa kwa ajili ya kutengeneza UV yako. Unaweza ukaiacha kama ilivyo hivyo hivyo, au ukaja hapa katika mapping and then uka scale hapa hivi katika scale uka highlight namna hiyo. Mimi nime click hapa ya kwanza kashuka kuzipata zote and then uka highlight kwa maana I mean ukaongezea scale ili details zionekane katika UV yako namna hiyo, probably labda mpaka 6, yeah, inakuwa sio mbaya. Ukitaka iende zaidi it's up to you kulingana na muonekano ambao unautafuta. So hapa tayari UV imekaa vizuri na vile vile tumesha load material ya muonekano kwa maana ya diffuse ya color namna hiyo. So tuna kazi ya ku load zile image textures nyingine ya roughness ambayo ni hapa hivi ambapo anakwenda kudefine mng'ao. Kwa ni rahisi kuslide hapa ukasema kwamba sitaki hichi kigoda king'ae kabisa au king'ae kama kioo namna hii, lakini hakuna kigoda ambacho kinaonekana too perfect like this. Yani hata kama kimepigwa varnish, hiyo varnish inakuwa ni too much perfect, na sisi at least tunajaribu kuduplicate au kuendana na uhalisia wa kidunia. So nikichagua hii node naweza nika hold control shift na D kwa maana ya kuduplicate, lakini hii link ya huku bila kuipoteza ili nisipoteze muda. Alafu nikachagua hapa kakala ako kamlango kakara kanukta kakara, nikaja kukaweka hapa kwenye roughness namna hiyo. Lakini pia kumbuka texture ya home inatakiwa tuibadilishe, so nitakuja hapa nitafunga and then nitafungua specific ambayo kumbuka ile address ninayo, control V, nitakwenda mpaka hapa and then nitaload hii hapa ambayo inatumika kwa ajili ya roughness, wood table underscore 001 rough hii hapa. So nitasema open, tayari image ya roughness imekuja ambayo ndio Kwa ndio njia sahihi ya kudefine roughness ya kigoda chetu. Na unaweza ukaona tayari kuna namna fulani ni tofauti vile ambavyo kilivyokuwa. Nikitoa unaweza ukaona too perfect, nikiweka unaweza kuona kwamba kuna namna fulani, yani kuna details zinaonekana. Lakini kama wewe unataka huu mng'ao upunguze, kwamba hii inaleta mng'ao unakuwa too much, yani vanishing inakuwa too much, unaweza ukasema Shift A ukaenda mpaka kwenye converter hapa hivi katika nodes za converter, and then ukaja hapa kwenye color ramp hapa. Color ramp node yenyewe ipo hivi, huku ina black, huku ina white namna hiyo, na hii white ina thamani sawa sawa na 1 na hii black ina thamani sawa sawa na 0. Hapa katikati kote ni either kupungua ni katikati ya 0 na 1, kwa hiyo I mean 0 na 1, so labda manake hapa ni 0, ukianza kujia hivi manake labda inapungua 0.9, I mean 0. Hii ni 0, kwa hiyo inakuwa 0.1, 0.2, 0.3 mpaka 0.9 mpaka 1 kabisa ambayo tunaifikia hapa hivi. So hivyo ndio namna ambavyo pia roughness inasoma kwamba kuna 0 na 1 peke yake hapa katikati, kama vile hapa nilivyopasema namna hiyo. So ukiconnect hii roughness hapa kwenye roughness, I mean color ya color ramp hapa kwenye roughness na hii color ya hapa ukaconnect hapa kwenye factor namna hiyo, unaweza ukapata creative freedom ya kutengeneza hiyo material ya mng'ao wako vile ambavyo wewe unataka. So kwa mfano hapa nikisogeza hii 0 kwa maana ya black ziende kwenye white namna hiyo, mng'ao utazidi. Na vile vile nikichukua hii white nikaipeleka upande huu, unaweza kuona kwamba unaweza kupunguza huo mng'ao wa kigoda chako kikawa kama vile haking'ai, yani kinang'aa lakini vanish yake probably fake, eh? Yeah, imekaa design hiyo. Lakini yeah, mimi nataka niupunguze kidogo, so badala ya kuslide hii pia hii hapa pia naweza nika click tu hii hapa, yani ikiwa nimeichagua hii hapa white, akaka selection ka white, nikaja hapa kwenye rangi nikashusha kidogo rangi, yani siwe too much white namna hiyo. Okay, sorry, nimefanya kinyume chake. Natakiwa nichague hii hapa ya black ndio nifanye iende ielekee kwenye white kidogo namna hiyo. Yeah, probably mpaka hapo hivi. So kigoda kinakuwa kimeng'aa lakini not too much. Probably hapo ni sana. So labda mpaka hapa hivi. Yeah, namna hiyo. Unaweza ukaona kwamba kina muonekano mzuri sasa hivi. Kama huu mng'ao umezidi vile vile unaweza ukafanya wewe mwenyewe vile ambavyo nimekufundisha kwa ajili ya kupunguza au kuongeza kama vile ambavyo wewe test yako unavyohitaji. By the way, kitu cha mwisho hapa ambacho usikisahau ni kwamba hii ni image ambayo haina rangi, yani sio kama hii hapa, haitupi RGB, yani haidefine color. Kwa hiyo ukija kwenye hii node hapa, kumbuka, na ni muhimu sana ukumbuke, njoo hapa kwenye color space hapa, click and then njoo hapa, chagua hii hapa non color, kwa maana image ulio load haina rangi. Hiyo ndio maana sahihi kabisa ya kuleta material ya roughness ya ndani ya Blender. Na unaweza ukaona kwamba nilisahau, so I need to tweak zaidi, probably kurudisha hapa hivi namna hiyo, labda na kuisafirisha iende mbele kidogo namna hiyo. So yeah, hiyo sio mbaya. Yeah. So nachagua tena hii hapa node and then Control Shift and D kwa ajili ya kuduplicate. Kipindi hicho hii link nimeipreserve kwa maana nimeiachia ipo hapa hapo. Of course hapa nimechagua hivi kwa box selection and then nika press G, naweza nikaziweka popote pale ambapo mimi nataka. So hapa ninataka to load zile bumps ambazo zinakuwa defined na hii hapa normal map. So nimeclick hapa katikati and then nikatokea hapa na kuchagua hii hapa normal and then ina open hiyo image ya normal, na unaweza ukaona kwamba hapa kuna color. Hii color hauwezi uka iconnect moja kwa moja hapa kwenye normal, itakuletea shida na haitoleta matokeo yale ambayo wewe unayahitaji. So ni muhimu color ya normal, texture ya normal ni muhimu sana ipite katika node yake ambayo inaitwa, ukienda hapa kwenye core vector, hii hapa inaitwa normal map. Hii hapa ukichagua node yenyewe ni hii hapa, utachagua hiyo and then hii color uta connect hapa kwenye color and then normal itakuruhusu uje connect kwenye normal hapa. So mimi cha kufanya na kwenda hapa nina drop hapo katikati ya huo mstari, ukiwa highlighted namna hiyo tayari itajipa connection yenyewe. Unaweza kuona kwamba kigoda at least kimejipa muonekano ule ule ambao tunautegemea. So strength ni namna ambavyo sasa vile vipele vipele au vile vibumps vinakwenda kuonekana. Ukitaka zaidi ya hapo unaweza ukaenda almost all the way to 10 au hata zaidi kwa kutype, yani kwa maana ya kusema labda 12 na kadhalika, lakini it's too much. Mimi nachotaka labda ni moja au chini ya moja tu, isiwe too much mpaka mtu akaona kwamba hichi kigoda ni fake. Kama tunataka zaidi tungetumia ile displacement ambayo nimesema nitakufundisha katika video zijazo, katika project zijazo, lakini kwa sasa hivi hizi zinatosha kabisa. So baada ya kumaliza hivi vyote, kigoda chako tayari kimekamilika na material yake yamekaa vizuri, hata mtu akikiangalia anasema kabisa hichi ni kigoda kizuri. Na kumbuka kwamba una uwezo wa kukitweak vile ambavyo unataka kwa maana ya material ya varnish. So Control S kwa ajili ya kusave kazi yako. Tukutane katika video inayokuja kwa ajili ya kufanya render.